Kwa kikubwa kabisa mimi ninavyojua hajanipa changamoto, ila yeye ndo amepata changamoto kutoka kwangu, kwa sababu ukiangalia nimemchezea ninavyotaka kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho. Sasa ngoja nimpige, ngoja ni relax nitembee, ngoja nimshambulie, ngoja niache, au sio bwana, namfanya vile ninavyotaka naye anafuata vile vile. Kwa hiyo sijapata changamoto kutoka kwake, ila natumaini kabisa kwamba yeye amepata changamoto kutoka kwangu, kwa sababu nimemchezea mchezo ambao natumai hajawahi kukutana nao katika siku za karibuni karibuni. Uchezaji wa Kamote yule kitu kimoja, kwa sababu Kamote uchezaji wake ni KO list, ni mtu ambaye anacheza anataka apige mashambulizi ambayo anaweza akamaliza mechi muda wote. Sasa yule amenipa changamoto kitu kimoja kwamba amenipa umakini. Umakini kwa sababu najua huyu uchezaji wake huu hivi, basi lazima mimi niwe makini. Sasa ile uchezaji wake umenipa mimi attention kubwa sana ambayo imenifanya mimi niweze kucontrol mchezo mwanzo mwisho. Mimi kama kawaida yangu, washabiki wangu mimi wananijua kama mimi ni mtu wa ladha. Mimi natoa burudani. Mtu akuja alipa kiingilio chake pamoja na kupata ushindi sawa, lakini aburudike. Yaani umuonyeshe kitu ambacho katika ring wanaita ring artist. Mimi ni ring artist. Kwa unapocheza pale natoa ladha fulani ambazo mshabiki mwenyewe anakuja kuangalia na fly. Ya anatoa kiingilio chake na fly, da nimemwona mtu fulani leo. Unaweza kucheza ngumi hata ukaluzi mechi, lakini shabiki ambaye amekuja kuangalia uwanjani kutokana na mchezo wako ulioangalia akasema bwana yule kijana amepoteza mechi, lakini anajua nini kinasababisha hivyo, mchezo mzuri. Kwa mimi kawaida yangu siku zote natoa mchezo mzuri, haijalishi mechi na matokeo vipi. Nimeshinda, nimepigwa, nimedraw, ila mchezo mzuri lazima utapatikana kwa mashabiki wangu. Nategemea hivyo siku zote. Unajua tukimaliza haraka haraka tutakuwa tutoi burudani. Tutakuwa tutoi burudani kwa washabiki. Mimi kazi yangu ni kuburudisha. Mimi naburudisha watu ambao wanakuja hapa, fani wangu na fans wengi sana wanakuja kuniangalia kwa hapa burudani. Aidha kama inaweza kutokea bala kwa raundi za mwisho mwisho, nishatoa burudani tayari, imepatikana chance, tunamaliza mechi. Afande mkuu wa majeshi, afande CDF kwa kutupa kibali cha kucheza mashindano, kwa sababu bila yeye mimi leo nisingekuwepo hapa, bila yeye umma wa Tanzania na jeshi kwa ujumla wasingenifahamu Galiatano. Nilikuwa niko mbali sana, lakini kwa kutupa kibali tumefanikiwa leo tunacheza mechi, tunaonekana, tunaonyesha au sababu tunaitangaza jeshi, kwa sababu watu wengi sana ambapo raiani wanafurahia sana ngumi ambazo zinachezwa na mabondia kutoka jeshini kuliko mabondia ambao tuko raiani. Kwa hiyo inaonekana kabisa sisi ni kioo kwa jamii, na kama askari ni lazima tuwe kioo kwa jamii. Yaani sisi ndio tuwe wa mfano. Kama askari inabidi tuwe wa mfano, kwa sababu raia wengine waige kutoka kwetu, kuanzia discipline, mavazi, uchezaji na kila kitu kwa ujumla kinachohusiana na mchezo wa ngumi.
Kwangu mimi hajanifundisha chochote kwa sababu mimi ni mzoefu, ni mkongwe. Lakini ni kama vile ni kumsupport katika kuingia professional. Naamini hivyo, lakini ni mzuri, sio mbaya. Ni mzuri. Ni timing tu, lakini kwa sababu ni mkongwe na ni mzoefu nikaiona haraka sana. Kwa hiyo nikairekebisha. Kwa hiyo kama ingekuwa bondia wasiwasi ni kwamba angepigwa KO pale au ama angepigwa vibaya sana kwa point. Sawa. Kwa hiyo nashukuru kwanza Galiatano ni damu changa. Mimi ni mkongwe kwa sababu nimeanza mazoezi mwaka 90. 90 nimeanza mazoezi chini ya makocha wetu hawa hapa enzi hizo, kina Bakari Mambea na wengine wengi. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba mpaka sasa hivi bado niko vizuri. Kwa sababu majaji wameshatoa. Sasa hata ukikataa, ukigomba, ukisema hivi, hiyo ishaandikwa, ishapitishwa kwenye box rec. Cha msingi kama kutakuwa na rematch, okay, tena rematch itakuwa iwe ya mkanda na